Umeingiaje huko? Umekuja kufanya nini?
Samahani bosi, nina shida.
Huu muda si wa kazini.
Sawa, mama anaumwa.
Mama yako ameanza kuumwa leo?
Hapana, lakini hali yake leo imebadilika.
Sasa mnenda kazini, nitakuja mwenyewe. Nimesema toka nje. Hebu toka nje wewe, unielewi sio?
Mume wangu, lakini hujamsikiliza hata kidogo.
Mke wangu, utawasikiliza watu wangapi?
Umetoka wapi sasa? Muda wote nimekuja hapa napiga makelele naita kama mwenda wazimu. Ulikuwa umeenda?
Hivi wewe unajiona kabisa kwamba wewe ni mwanaume, alafu una choo. Unamwona mtu amebeba kopo na jembe, unahisi ametoka wapi?
Sawa. Ndio masaa yote hayo. Lakini mke wangu, ina maana ndio imekuwa bakola kwangu sasa. Si ndio maana yake? Yaani nikija hapo naenda kuzula huko nakojua wewe unaanza kusingizia tu eti kwa sababu tu mimi sina choo.
Utajua mwenyewe bwana. Kama ulikuwa unahisi mimi nilikuwa kwa wanaume, utajua mwenyewe. Chimba choo ndo utaona. Madam, hebu mwangalie huyo mtoto anaumwa.
Mtoto kachemka huyu. Kwa nini msimpeleke hospitali?
Madam, huyu mtoto sio hospitali, huyu mtoto amelogwa.
Amerogwa?
Ndiyo, kalogwa huyu.
Ndio.
Jamani babu, mambo gani hayo? Karogwa na nani sasa? Mtoto anaumwa, cheki alivyochemka. Macho meupe, inawezekana kabisa damu atakayokaishiwa huyu mtoto. Fanyeni haraka mwendeni hospitali. Amerogwa, amerogwa. Jamani, jirani. Hivi mpaka leo watu wana imani za kishirikina? Hawajui kama kuna mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha mtoto kuwa katika hali kama ile. Kuna malaria, kuna typhoid, kuna UTI, maradhi kibao. Jamani, ipo haja ya kwamba tuje tuweke semina hapa kijijini, wana kijiji wote wapewe semina.
Yaani ukifanya hivi utakuwa umetusaidia sana, maana hapa kijijini yaani tutapotea.
Jirani, nakushukuru sana maana umewaokoa.
Mimi niende.
Nashukuru jirani yangu.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Karibuni.
Asante mama.
Asante sana. Zai, sisi tumekuja kukushukuru kwa yote ambayo umetufanyia. Maana bila wewe mimi sidhani kama leo tungekuwa tunafurahia mtoto wetu yule pale. Zai, yani nafurahi kumuona mtoto wetu yuko katika hali ile pale. Pia Zai, mimi nakushukuru sana, sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu ndo ataye kulipa.
Ni kweli Zai, tunashukuru sana kwa msaada wako, maana bila wewe tusingekuwa tuna mtoto wetu hadi leo. Na sijui hata nisemaje, ila Mungu ndo anayejua rafiki yangu. Siku ile tulikujibu vibaya sawa, lakini tulikuwa katika hali ya hasira. Si ulimuona mtoto alivyochemka? Ila Mungu tu akubariki besti yangu.
Anaendeleaje sasa hivi?
Endelea vizuri, tunamuona amechangamka mwenyewe.
Mimi nimewaelewa shemeji. Nimewaelewa. Ninachotaka kuwaambia ni kitu kimoja, tuwe makini sana. Unajua hao waganga wamekuwa ni wengi.
Kweli kweli.
Yaani kila kona ukipita utasikia kibao kimeandikwa mganga kutoka Sumbawanga, mara sijui mganga kutoka Tanga, mara sijui mganga kutoka Mbozi. Yaani wamejaa tele hapa.
Yaani sasa hivi Zai, mimi kama mimi, yaani sitakuja kumwamini mganga yoyote yule. Hata nikute kibao kimeandikwa aje wala, yani sitakuja kumwamini mtu. Yaani kiukweli Mungu ndo anayejua.
Ni jambo la msingi hilo shemeji.
Si tuwai mamangu, ila sema nini? Nilikuwa nakushikia kakuku kama niporonyoka.
Tunda tunda. Shemeji, Tunda ni muongo.
Ni kweli amekimbia kimbia pale, nikaona tunachelewa, nikamwambia twende bwana. Lakini kiukweli Zai, mimi natoka hapa, navyorudi nakuja na kuku.
Usinifanye nikamwaga.
Nakuja naye Zai.
Tatizo lake huyu, wewe umeliweka kila siku mimi muongo.
Huo ni muongo. Paka mume wako ananiambia nisimwage hizi mboga. Hamna tena.
Haya bwana, si tuwai.
Karibuni bwana Tunda.
Basi asante.
Karibu.
Na yule mbaba alivaa nguo nyeusi na alikofia jeusi nani?
Mwezi babu yule.
Acha kujichekelesha. Mimi babu si mfahamu. Babu hana shati jeusi hata hivi. Hata kofia hana. Kila siku nashinda naye kule mashambani sijai kumuona amevaa nguo nyeusi. Wewe niambie yule mbaba ni nani?
Ina maana wewe nguo zote za babu unazijua.
Sina nafanya naye kazi kila siku.
Bwana ni babu amekuja na tunda kuja kunishukuru kuhusiana na lile swala lake ambao nimchukua mtoto nikampeleka kwa madam. Kumbe unanionea wivu. Jamani napendwa.
Sasa nisione wivu kwa mke wangu jamani. Si nimekuwa mwenyewe nilazimisha mimi. Eh? Mapenzi mama, mahaba. Yaani ukasema tu uache ubishi wako na zile ligiligi zako za kutaka kushindana na mimi. Mbona utafaidi mke wangu? Na umepikana?
Ndio hivi mboga hizi.
Jamani, tangu asubuhi.
Nilikuwa nimelala Vinego, kichwa kilikuwa kinaniuma.
Kwa hata uji.
Unakunywaga ujue?
Sasa kama sija tangu asubuhi jamani, sina kunywa hata uji utanisaidia.
Labda kama utaanza leo.
Shaniuzi.
Ah, sasa unaenda. Jamani Vinego huyo. Mimi leo umenifurahisha mume wangu. Yaani leo hii utakipenda.
Amina mwanangu.
Bema.
Kakako yuko wapi?
Jamuni toka nimetoka shule.
Madaftari yako umeweka sawa?
Ndio.
Amina mwanangu, mako naumwa. Siku mbili hizi siwezi kuja kuisikia sauti.